Msemaji wa Simba Sports Club, meneja habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club, alizungumza kwa kina zaidi kuhusiana na namna ambavyo Simba Sports Club imekuwa ndio kiongozi, unaweza kusema kuwa ndio kinara wa kwenda robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, akitoa na reference za kuwafunga Waarabu kibao kibao kibao. Tukasema sisi ni nani? Tusimlete msemaji ndani ya Alasiri. Semaji la CAF, semaji la ligi ya mabingwa, semaji kila semaji. Oya. Oya, kwa anansimanga sana ndani ya Alasiri.
Ahmed,
Bwana, hata umekuja mwenyewe.
Ni kweli.
Mambo fresh.
Safi. Namshukuru Mungu.
Kidogo tu Mponda avae jezi. Nikamwambiaje, utajionyesha. Wewe ni mwanahabari usifanye hivyo.
We baki nalo moyoni.
Habari ya Simba Sports ndugu yangu.
Ni safi kabisa.
Fresh.
Kila kitu kinakwenda vizuri.
Kila kitu kinaenda vizuri.
Alhamdulillah. Kimenyooka.
Jwaneng mmejipangaje kuwapokea?
Sio kuwapokea, kuwazika. Jwaneng tumejipanga kuwafanyia ukatili wa kijinsia.
Ha.
Tumejipanga kuwafanyia kitu mbaya hawajawahi kukutana nacho katika maisha yao. Ni tarehe 2 ya mwezi wa 3 na wanaingia muda si mrefu Dar es Salaam.
Leo.
Yani wanapokanyaga watambue kwamba wamekanyaga tanuri la moto, wanaanza kuungua kuanzia leo mpaka Jumamosi wanakuwa wameshaiva.
Kwa nini sasa wameamua kuwa hivyo?
Basi tu ukatili. Ukatili. Na unapokuwa mkubwa lazima ufanye ukatili kwa hizi timu ndogo ndogo, ili wakikaa wakihadithiana nasema yule Simba Sports sio binadamu wa kawaida.
Hivi Ahmed, mmesahau Jwaneng Galaxy walichowafanyia?
Ya zamani sana hayo. Ya zamani sana. Na ile ilikuwa ni ndondokela tu kwa sababu Jwaneng alitutoa sisi.
Okay.
Akaenda group stage ya Champions League. Akashika mkia. Uone ni kwa namna gani hakuwa na quality ya kwenda kucheza Champions League. Hiyo ilikuwa 2021 2022.
Ndio.
Lakini baada hapo hajawahi tena kufuzu kwenda group stage. Amekuja kufuzu msimu huu, asante Mungu ameingia group stage. Na anashika mkia tena kwenye kundi letu. Na Jumamosi ndio shughuli yake inaishia hapo. Kwa hiyo haikuwa swala la ubora Jwaneng kwamba akatuzidi ama ni kitu gani.
Okay.
Alituotea, akatuokota, na hiyo ndio football. Kuna wakati ukizubaa mtu anakuzabua, anaondoka na alama 3, shughuli inakuwa imeishia hapo. Lakini sisi ni bora zaidi mara 800 kwa Jwaneng Galaxy.
Sawa. Pengine mtu anaweza akasema ni maneno, yaani wewe ni msemaji umeshaambiwa uisemee timu, kwa hiyo ni maneno. Vipi kwenye pitch pale, mmejipangaje kwenye pitch?
Sio tu maneno. Baada ya Jwaneng kututoa Simba tumecheza robo finali mbili.
Sawa.
Moja ya kombe la shirikisho ambaye alitushusha yeye kutoka ligi mabingwa kuja kombe la shirikisho, na robo finali nyingine ni ya ligi mabingwa barani Afrika.
Shirikisho.
Wakati yeye baada ya kutoa hajawahi hata kushika nafasi ya pili kwenye kundi. Kwa hiyo sio swala la maneno, ni swala la kwamba alituokota tu. Sasa kuokota mtu huwa haijitokezi mara mbili. Okay. Ehe, na ndio maana tunasema hii ni vita ya kisasi. Alituotea, tunakubali alituotea. Lakini tarehe 2 tunakwenda kumuonesha ya kwamba wewe bwana ulituotea. Ohoroya alitufunga bao moja nyumbani kwake.
Ni kweli.
Lakini mechi ya marudiano ya mwisho tukamfunga goli 7 Benjamin Mkapa. Ni kumuonesha kwamba kale kamoja ulituotea, sio swala la ubora, ni swala la kwamba ulituotea. Na akaja Benjamin Mkapa tukampa goli 7. Kwa hiyo sisi sio tu swala la maneno, ni kwamba ubora wetu hivi sasa Afrika ni mkubwa mno. Na Jumamosi kila mtu atakwenda kunena kwa matendo.
Sawa, twende kwenye mchezaji wa 12 uwanjani kama ulivyosema ya kwamba mnakwenda kuzika.
Haki.
Mashabiki wamejipangaje kuelekea game hiyo?
Na hiyo ndiyo silaha yetu muhimu sana mashabiki. Simba ukituona hivi tuna
Na ndio mashabiki bora Afrika.
barabara.
Labda ulisahau kulizungumzia, nimekukumbusha.
Asante sana. Na ndo raha ya kufanya kipindi na mwenzio.
Ahmed, hapana.
Nilikuwa sijui Ahmed.
Mwenzio vipi?
Sasa mbona mwae kukataa sasa?
Usichambue, usichambue. Mwenzio vipi usichambue. Tuendelee.
Na nikinyanyuka hapa anakuja mwenzangu tena. Ndo raha yake hiyo.
Ndio mashabiki.
Hiyo ndio silaha yetu Simba Sports Club, mashabiki. Na Simba tumefika hapa tulipo kwa nguvu kubwa ya mashabiki tuliokuwa nao. Robo finali zote ambazo Simba tumewahi kufuzu, hizo robo finali nne nazozungumza, tumefikishwa hapo na ubora wa mashabiki wetu. Unajua kuna wakati wachezaji wanazidiwa kabisa, wanachoka kabisa, lakini wakiangalia ile mass ambayo iko jukwani wanapata nguvu ya pamoja, wanaendelea kupambana.
Yeah.
Na ndio maana tumekuwa tukitumia nguvu kubwa kuwaita mashabiki waje uwanjani, tukiamini ya kwamba wao ndio sapoti kubwa ya kuivusha Simba. Nikikumbuka mimi mwaka 2018, 2019 tunacheza mechi na Giant kipindi hicho Afrika hapa, AS Vita. Vita anatufunga goli la kwanza la Kazadi. Kila mtu akawa anajua shughuli yetu imeishia hapo.
Imeisha.
Lakini nguvu ya mashabiki wa Simba waliponyanyuka wakaendelea kuchagiza, wachezaji wakapata nguvu, wakaendelea kupushi, na hatimaye dakika ya mwishoni tunakwenda kuandika bao la pili, nyama anakwenda robo finali. Kwa hiyo hata Jwaneng tunaamini kabisa mashabiki wa Simba wakiamua tunakwenda kuwafanya vibaya pale.
Yeah. Mmejipangaje sasa kufanya hamasa kuelekea hiyo Jumapili?
Hamasa tumejipanga, ikiwa ni pamoja na hii kupita kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuzungumza na wanasimba, lakini tuna hamasa zetu konki za kupita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuhamasisha watu. Kesho Mwenyezi Mungu akituamsha salama, kuanzia majira ya saa 3 asubuhi, wanasimba wote tunakutana Karume kwenye tawi la Unstoppable, Karume sokoni pale.
Yeah.
Ndio.
Yes.
Tunakutana wote wanasimba pale, tunaianza safari ya kwenda kwa miguu mdogo mdogo, tunapita mataa cha ng'ombe, Veta, Keko Furniture, tunakunja pale bora mdogo mdogo mpaka Keko maduka mawili. Kituo chetu kitakuwa pale Keko maduka. Na muda huu nazungumza na wewe, watu wanafunga maturubai na mziki hapo. Kwa watu wanaopita Keko maduka mawili, msije mkafikiri kuna msiba, ni mnyama ana shughuli yake kesho. Kwa hiyo tutafanya hamasa pale
Lakini ndo msiba wenyewe kwa Jwaneng.
Jwaneng, eh?
Sio mtazika.
Ale, tunafanya ndo msiba wenyewe wa Jwaneng.
Kwa ndo msiba wenyewe.
Sisi kwetu ni sherehe lakini. Kwa hiyo tutakutana pale maduka mawili kwenye tawi la Tunawakera, tutaimba na kushangilia pamoja, tutauza tiketi na kutoa hamasa.
Okay.
Na mimi ndo mgeni rasmi kwenye tukio. Ushakumsikia mgeni rasmi anajitangaza mwenyewe?
Ndo leo.
Dunia imebadilika. Umeona bana?
Ahmed, huwa ukiacha hilo swala la hamasa, huwa mmeanza kufanya utaratibu wa kwamba fulani ndo mgeni rasmi wa mechi, fulani ndo mgeni rasmi wa mechi. Jana baada ya kusema kwamba Inonga atakuwa mgeni rasmi wa mechi hiyo, mitandaoni wameanza kuwakumbusha kwamba mgeni rasmi wenu wa mwisho alisababisha mfungwa goli 5 bwana.
Haina uhusiano. Kwanza sisi sio serious case sana. Yes, na huwa ni kachumbari tu kwenye mechi zetu na kwenye mazungumzo yangu mimi kama Ahmed Ally.
Okay. Okay.
Kwa sio swala yani la kuuma meno, ni swala la kawaida mno tu.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hivyo baada ya kesho sasa tukirejea kwenye hamasa.
Kesho hiyo
Jumatano kesho.
Jumatano. Tukimaliza kesho Jumatano, Alhamis tunakwenda kufanya hamasa ya mwendo kasi. Ni hamasa ndani ya, unajua sisi ni watu wabunifu na tunafanya vitu vya kipekee pekee. Sasa siku ya Alhamis wanasimba tutaanzia hamasa makao makuu ya klabu Msimbazi pale Simba Sports.
Okay.
Tutaanzia pale hamasa, na sisi ndio klabu ambayo iko town kabisa mjini. Hata inyeshe mvua ya aina gani hatupati mafuriko, Simba Sports Club. Kwa hiyo tutaanzia pale makao makuu, tunaondoka na mdogo mdogo na barabara ya mwendo kasi, tunaimba na kucheza mpaka kwenye kituo cha gerezani. Pale tutaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi. Tumekodi mabasi ya mwendo kasi, tutaingia mle. Wana yoyote anayetaka mwana Simba, mwana Simba,
Yoyote hadi ambaye atakuja kukaa ukiinuka.
mwana Simba. Sintimishi. Tunaingia humo, tunaianza safari ya kutoka gerezani hapo, na kila basi litakuwa na kikundi chake cha kusherehesha.
Okay.
Basi la mbele litakuwa na King Faida kwa ajili ya Kigoma na kuhamasisha ili watu watakaokaa mle waenjoy maisha. Na basi la pili litakuwa na mtu mwingine anaitwa Saidi Mangoma kwa ajili na yeye ya kusherehesha. Safari itaanzia gerezani mdogo mdogo taratibu mpaka Mbezi, lakini tutasimama Manzese pale kwa ajili ya kushtua kidogo.
Mpaka Mbezi.
Manzese kuna watu wetu wengi sana, tunashtua kidogo Manzese pale, alafu ngoma inaondoka. Tutasimama kituo cha pili Kimara mwisho, tunashtua kidogo. Baada hapo ni moja kwa moja mpaka Mbezi.
Mpaka Mbezi.
Mbezi tunaacha magari, tunakwenda Mbezi Terminal stand ya Magufuli. Pale kuna tawi letu la wekundu wa Terminal, tunashtua kidogo pale, tunaamshaamsha. Baada hapo tunaingia kwenye magari yetu ya mwendo kasi, tunarudi gerezani, tunasambana.
Mnarudi.
Alhamisi imeisha.
Wow. Ijumaa?
Ijumaa ni siku ya mazoezi kwa timu, mazoezi ya mwisho pamoja na press conference kwa ajili ya mtaalam Benchikha kuelezea mipango yake sasa ya kiufundi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ahmed, asilimia ni kubwa sana za kwenda robo fainali ya ligi ya mabingwa baada ya kumzika Jwaneng kama ulivyotuambia. Pengine mipango ikoje? Mnataraji kufika nusu fainali au?
Asilimia ni kubwa kwa sababu kuu tatu. Turudi nyuma kidogo kabla kwenda kudiscuss nusu finali.
Sawa.
Sababu ya kwanza, Simba hatujawahi kuishia hatua ya makundi tangu tumeanza michakato hii ya kimataifa. Mara zote ambazo tumecheza group stage, basi kituo chetu cha mwisho huwa ni robo finali. Kwa hiyo tunaamini vile vile na mwaka huu hatutoishia hatua ya makundi. Lakini Simba hatujawahi kufungwa mechi ya mwisho ya kutupeleka robo finali.
Yes.
Hizi fakta mbili zinatupa confidence ya kwamba mnyama anakwenda robo finali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini fakta ya tatu ambayo ni muhimu zaidi ni ubora wa timu yetu Simba Sports Club na ubora wa mashabiki wetu.
Sawa.
Hizi fakta mbili zikijicombine pamoja, wachezaji na mashabiki, tukaunganisha nguvu, hata aje nani Benjamin Mkapa atakufa kifo kibaya. Lakini malengo yetu safari hii si tu kuishia robo finali.
Yes.
Tumeshajifunza vya kutosha kwenye hatua hiyo. Sasa tunahitaji kupiga hatua nyingine, kwenda hatua nyingine.
Yeah.
Na hiyo ndiyo sifa ya kiumbe hai. Kiumbe hai na sifa kuu moja ya movement. Umesoma biology wewe?
Yeah, kitambo.
Kwamba unatakiwa upige hatua. Sasa kupiga hatua kwa Simba Sports Club ni kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Na kwa Simba tuliokuwa nayo safari hii naiona nusu finali.
Kabisa.
Kocha tuliokuwa naye Benchikha hajawahi kushindwa vitu vidogo vidogo kama hivi.
Au fainali.
Ni mwalimu ambaye anajua namna ya kucheza mechi hizi za kimashindano na hatimaye kufika hatua. Na ndio maana tuna confidence ya hali ya juu mno.
Ahmed, uko hapa ndani tumezungumza sana ligi ya mabingwa barani Afrika, labda kwa uchache tu tuambie, kombe mnalichukua Simba msimu huu au bado mnaliacha?
Tunalichukua
Uhakika?
uhakika nyingi mno
Asilimia ngapi? Bila kujali kuwa unatakiwa uweke akiba ya maneno, mnasema kuwa Simba mnalichukua kombe ili la NBC.
la Tanzania NBC. Kuna vitu vigumu kwa Simba Sports Club, lakini sio kuchukua mataji.
Kwa hiyo mmeanza safari kwenye ngao.
Tumechukua ngao tumechukua zote za wanawake na wanaume. Sisi Simba Sports Club tunataka nini tena?
Simba Sports.
Kombe la shirikisho Azam Sports, kesho tunakwenda hatua inayofuata, tunamfanya vibaya TRA, tunakwenda kuchukua pia na hilo kombe insha Allah.
Inshallah.
Baada hapo nguvu zote kwenye ligi kuu ya NBC. Ukitazama uwiano wa alama wala haitutii wasiwasi hata kidogo. Gap la pointi 4 tunajua namna gani ya kulikava hilo, na ndio maana sisi hatuna mashaka hata kidogo
Ahmed, sisi tunatakia kila la heri, au sio?
Hakika.
Yeah, hakika umesuasua sana.
Ahmed, nakutakia kila laheri bwana.
insha Allah.
Ahmed.
Ila mwenzio amekupiga maswali ya ukweli kabisa.
Sasa Ahmed,
Hongera bwana.
Rabaika.
najua hujasahau mambo ya kutangaza, kamera ziko. Niitie yule ambaye atakuja kukaa kinuka wewe. Muite. Kashakula mic wewe, muite tu.
Tumwite kamera yangu iko wapi?
Hiyo hapo kamera yako.
Amekataa.
Amekataa.
Na yule ni mtu anaongwa, anaweza akaninunia hapo.
Na hutaki kununiwa.
Namkubali sana kwa siwezi kupitia mateso.
Wewe hujali kama mimi usipomuita mimi naweza nikakununia pia.
Niko tayari kukupoteza wewe.
Basi sawa, hamna shida.